Wakati ambapo tunaingia kitengo cha patanisho, na ningependa kumpigia Sharon tuweze kusikia mambo yake na tuone vile tunamsaidia asubuhi ya leo hapa Radio Jambo, kwa sababu anasema kwamba alikosana na mume wake na anasema ni kwa sababu yeye alikuwa na shuku mume wake ni kama
Please enter your complete PIN number.
alikuwa na shuku mume wake ako na offshore account, baadaye akagundua mume wake amewekeza hapa nchini. Hajaweka Pandora eh? Hello Sharon, habari asubuhi.
Eh, nzuri.
Tumepata SMS yako unasema wewe ulikuwa na shuku mume wako yuko na mpango wa kando eh?
Yeah.
Baadaye ukagundua hakuwa nayo.
Yeah.
Na ili kuchukua muda gani kugundua kwamba ilikuwa tu haikuwa kweli?
Ilikuwa sasa tunagombana tu.
Mlikuwa mnagombana ehe.
Sasa alichukua time yake on Saturday.
Alichukua nini?
Alikuwa huko Pokot.
Mhm.
Sasa alikuja.
Mm.
Ndio tukakaa chini
Mhm.
tukaongea.
Mhm.
Yeye alijua tumemaliza maneno,
Mm.
kumbe mimi bado nilibeba maneno kwa roho yangu.
Mm.
Tukakuja tukalala.
Mhm.
Kufika usiku nikachukua simu yake
Mhm.
nikaanza kuangalia ma message.
Ukaona nini kwa hizo messages?
Nilipata tu message tu za kawaida tu.
Mm. Kwa hivyo ukaridhika kwamba hakuwa na mpango wa kando.
Hasa nikamwamsha usiku,
Hebu ongea kwa haraka haraka ili tumalizie kwa sababu kuna time eh?
tukaongea.
Mm.
Nikaona kama amekasirika, kaniambia kumbe tulimaliza maneno bado wewe unaendelea hadi nachukua simu yangu naangalia.
Mm.
Sasa niliona amekasirika.
Mm. Mhm.
Nikaita rafiki yake tukaongea, ilibidi sasa afungue roho yake niambie makosa zangu zote.
Mm. Mhm.
Sasa mimi pia niliona kumbe mimi ni mtu mwenye makosa.
Mm. Uligundua wewe ni mwenye makosa.
Yeah.
Kwa hivyo ndio maana umeleta hapa ili umuombe msamaha rasmi.
Yeah.
Okay, kwa hivyo sasa hivi bado mnaishi pamoja?
Tunaishi pamoja.
Ameenda kazini.
Yeah.
Okay. Haya, basi shikilia hapo tumpigie simu umuombe msamaha rasmi eh?
Yeah.
Haya, usikate simu, tulia kidogo tu tumuombe msamaha. Mm. Unajua ukichambua chambua simu ya mwenzako alafu upate hakuna evidence, you get nothing.
You get nothing. Yes.
Hapo tunasema there is lack of evidence. There was no merit whatsoever in this case. Si hivyo na mawakili wanasema, alafu unamalizia unasema the case is thrown out.
Amicus curiae.
Hiyo umeongeza hiyo hakuna. Haya, moja kwa moja ningependa kumpigia Bwana Odongo ama Evans
Please enter your complete PIN number.
ili mke wake amuombe msamaha rasmi. Unajua wakati mwingine mnaekelea wanaume bure. Mwanaume is very clean, hana mambo yote, lakini unapata mwanamke anamshuku tu, kama hii kesi hapa. Hivyo acha tusikie Dongo anasemaje.
Hello.
Hello, we Evans.
Yes.
Habari gani ndugu yangu?
Salama kabisa.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo, na mke wako amesema amekuwa akikukosea sana na ameomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha kwa sababu kuna mambo alikuwa na shuku kwamba unafanya kumbe sio vile.
Aha. Aha. Mm.
Kwa hivyo amesema tumpatie nafasi ya kuombe msamaha kitengo cha patanisho. Yuko hapa kwa line. Sharon,
Yes.
omba mzee msamaha basi tusikie.
Hello, Dad.
Mm.
Sasa.
Hello. Poa.
Hello.
Yes.
Aki mimi nilikuwa nakuomba msamaha kwa hayo yote yenye nimekufanyia.
Mm.
Naomba tu msamaha, tuendelee na maisha, tulee mafamilia yetu.
Hayo mambo tulikuwa tumeongelea na tulimaliza.
Mimi nimeona
Kweli ama sio kweli?
ni ukweli.
Na alafu tena ni
Nimeona tu nikuombe msamaha mbele ya Wakenya wasikie na kuomba msamaha, sitawahi rudia tena.
Sawa, nimesikia, nimesamehewa.
Amen. Haya, Evans amekusamehe Sharon, unajisikiaje?
Ni sawa.
Amesema amekusamehe ama bado uamini?
Nimeamini.
Umeamini eh? Kwa hivyo utaachana na hiyo tabia ya kumchokora chokora. Unajua wanaume wapendangi wanawake ambao wako tu kila mara kunusanusa, unanusa mfuko yake, umenusa simu yake, eh?
Where were you?
Where were you? Umefanya nini? Huyo ni nani ulikuwa na smile na yeye? Mbona alikuwa anacheka sana? Ni mambo mengi wanaume wapendi wa Sharon eh?
Yeah.
Ikiwa
Mweleze kabisa apate kujua.
ndio namwambia eh? Wanaume wapendi eh? Wanataka peace of mind, peace of mind Sharon eh?
Lakini Gidi, unajua huwezi anza maneno kama huwezi washa moto kama moto ijaanza kuwaka.
Lakini we unawasha moto alafu baadaye unapata hata huku ana moto. Si ulisema uliingia mpaka kwa simu yake ukapata hata hakuna kitu eh? Eh. Kwa hivyo wewe pia usianze kuwasha moto kabla uongee na muweze kusikizana kuelewana eh? Eh, kwa hivyo wewe unaanza kuwasha moto alafu ukiangalia ukitafuta evidence hata upati evidence eh? Eh, ikiwa kuna evidence ndio unasema mzee, wewe unasema nimekuwa nikikushuku, ndio hii evidence nimepata. Hapo ndio sasa unawasha moto. Lakini wewe unawasha moto bila evidence eh? Eh, unawasha moto unataka kupika githeri na hata hauna maharagwe, hauna mahindi. Utapika githeri namna gani? Eh?
Gidi,
Yes, bwana Evans.
hawa wanawake lazima wao watiifu.
Lazima watu waambiwe pia.
Sasa zile umetoka kazi umechoka, badala akubembeleza hapa akufukuzie umbu yako, ako busy kwenye simu yako.
Imagine no.
Anatafuta chenye ajui inapatikana wapi na ilianzaje.
Imagine na wewe umechoka, umerudi nyumbani, unataka kurelax, unataka mtu akupapase papase, yeye ako kwa simu yako anatafuta ulilike nani kwa.
Ndio.
Lakini Gidi aliniambia ataoa.
Kwani wanataka mapenzi aina gani? Wabebe kwenye mgongo ndio waridhike wamependwa.
Gidi
Ili
Yes Sharon, eh.
hawa wanawake lazima wajue wanaume wana mambo.
aliniambia ataoa.
Unasema nini Sharon?
Alisema ataoa hata kama haoi saa hii, lakini atakufa na mke wawili.
Lakini kuna makosa gani? Si mnaweza elewana tu, ama wewe hautaki mke mwenza?
Mi sitaki.
Labda alikuwa na joke tu, hiyo nao mnaweza sikizana. Labda ilikuwa ni joke tu.
Kwa nini hataki?
Ati kwa nini bwana?
Kwani mtu anaweza jokes aseme kitu mara ya kwanza, mara ya pili, hiyo ni jokes, ya tatu hiyo ni jokes.
Oh, alisema mara kadhaa.
Yeah.
Evans Odongo, unataka kuoa mke mwingine?
Sasa sikiza, mtu akisema kitu na kose kutenda hiyo kitu anamaanisha ama ni kuchezea?
Eh. Kwa hivyo msimamo wako ni gani? Unataka kuoa mke mwingine hapa hata kama ni in future?
Yeah. Mwanaume anazaa wanawake ni takataka.
Kwa hivyo kuna hiyo mipango.
Hiyo maneno tuliongea na yeye tumemalizana.
Okay, kama kuna mipango basi itabidi nyinyi wawili muongee na muelewane, kwa sababu kuna maelewano tu.
Yeah.
Unaambia mke wako by the way, ni kuelewana.
Mambo ni kuelewana. Unaona kama hiyo issue sasa tunaongea saa zile nina hasira. Mimi saa zile tuko tu story yetu nyumbani, oh, nini nini, nataka nikuongeze mwanamke mwenzako akusaidie kazi za nyumbani. Akusaidie kunitunza eh. Saa zile nimekuja hapa nimechoka, mwingine ananipapaza pande, mwingine ananipapaza pande nyingine.
Hapana, Gidi anaongea kwa hasira.
Unachokesha Sharon jamani, Odongo. Usilete jokes kama hizo sasa hivi kwa sababu anakupenda na pia bado ni mdogo. Hayo mambo ya mke wa pili labda atajua ama ataelewa akiwa na miaka 40 kuendelea, wakati ambapo ashakaa kwa ndoa.
Hapo nitakuwa nimezeeka bwana.
Ah, utakuwa bado uko 35. Eh?
Kweli?
Eh, sasa hivi bado ni mdogo, Usimwanzishie na mambo ya mke mwenza akiwa na miaka 24. Kwa hivyo mimi nafikiri kwamba mambo yenyu imeenda vizuri, mmesameana.
Sawa sawa.
Kwa hivyo Sharon, umeridhika?
Yeah.
Haya, ambia mzee maneno matamu ya mwisho tukimalizia patanisho tafadhali.
Hello dad.
Yes.
Ati mi naomba tu msamaha, tuendelee na maisha, tulee watoto wetu.
Kama ulishasamehewa.
Ukuje nyumbani, tukae kama mke na bibi na bwana yako.
Niaje kazi? Sawa sawa.
Haya, Bwana Odongo, maneno ya mwisho.
Asante kwa muda wenu. Yeah.
Maneno ya mwisho, ambia maneno ya mwisho mke wako, maneno matamu tafadhali. Ambia mke wako maneno matamu.
Hii ni nyimbo ya mapenzi huwa namwambia kila lazima bado nampenda sababu ni mtu wangu, hakuna mahali naweza mtupa.
Asimwambie tu Sharon I love you. Mwambie tu hivyo tafadhali.
Nampenda kweli, nampenda, hata yeye mwenyewe anajua nampenda.
Odongo bwana, you are letting down lake people. Tell your wife I love you.
I love her. I love her like nothing else. Huh? Really?
You love her like nothing else.
Yeah.
Hey, Odongo. Anyway, mimi nawatakia kila laheri na washukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo and thank you Bwana Odongo kwa kushika simu yetu. Na mimi kama mpatanishi hapa pamoja na mwenzangu Ghost Mulee tunawatakia kila laheri katika ndoa yenu eh?
Nashukuru.
Kwa hivyo Sharon, umeridhika baada hapa uongea na mzee, hakikisha umetayarisha chakula cha jioni safi na hakikisha kwamba mmefurahi leo jioni, sawa?
Sawa.
Haya, asanteni sana na muwe na siku njema. Ama vipi bwana Mulee?
Kweli kabisa.